Ibn Jazar TV.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mpendwa mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu katika kipindi chetu vipi tutaishi na wazazi wetu au vipi tuishi na wazazi wetu. Somo letu hasa linaanzia hapa, al-uquq. Tunataka kuzungumzia kitu al-uquq, alafu tutaka kuzungumzia albir. Al-uquq, nini taarifu ya uquq? Al-uquq dhiddu albir, yani uquq ni kinyume na bir, yani kuwakosea. Al-uquq ni kuwakosea wazazi wawili. Kwa hiyo kuwakosea wazazi wawili ni kinyume na kuwatendea wazazi wawili. Ukisema mtu amewakosea wazazi wawili kwamba hakuwatendea wema wazazi wawili, na mtu akisema amewatendea wema wazazi wawili kwamba hakuwakosea wazazi wawili. Kwa hiyo leo tutaanza na hii al-uququ. Ni mambo gani ambayo mtu akiyafanya atakuwa amewakosea wazazi wake wawili? Sheria haitaki, Mungu amekataza mtu kuwakosea wazazi wake wawili, na huenda akachomwa akaenda akaingia motoni. Imekuja katika hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam naha an uquqi lummahat, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza kuwakosea wazazi wawili, wa huwa dhiddu albir. Na kuwakosea tunakusudia tunaposema kuwakosea, yani ni kule kutokuwatendea wema. Na miongoni mwa mambo ambayo mtu akiyafanya atakuwa amewakosea wazazi wawili ni haya yafuatayo. Kama mpendwa mtazamaji una kalamu na karatasi, chukua uandike, utawafundisha na watoto wako. Hii ni darsa. Katika mambo ambayo mtu akiyafanya atakuwa amewakosea wazazi wawili kwa kuyafanya mambo hayo, la kwanza kabisa, bukaul walidaini wa tahzinuhuma, ni kuwaliza wazazi wawili na kuwahuzunisha. Sawaun bilqauli au alfi'li, ni sawa sawa uliwaliza kwa maneno yako, uliwahuzunisha kwa maneno yako au kwa vitendo vyako. Ukifanya jambo mzazi likamliza lile jambo, tayari umeingia katika al-uquq, umewakosea wazazi wako wawili. Ukifanya jambo lile jambo likawahuzunisha wazazi wako, umewakosea wazazi wako. Ima ni maneno yako uliyasema, maneno yalikuwa ni makali mabaya nini, mpaka mzazi akasema mwanangu ndio anasema maneno haya, hii anakitakilio mzazi, umekwisha shekhe. Au ulifanya kitendo mzazi wako kikamliza au kikamhuzunisha, au hal kadhalika vile vile, au bitasabubi fi dhalika, kusababisha wewe ikawa ni sababu ya wazazi wako kulia au ni sababu ya wazazi wako kupata huzuni, umewakosea wazazi wako. Na mwenye kuwakosea wazazi wake wawili amemkosea Allah. Mambo haya ni lazima tuwajue, hasa sisi watu wazima, na sisi ni watoto tumezaliwa. Hakuna tawi linalokosa shina. Kwa hili jambo la kwanza, bukaul walidain, kuwaliza wazazi wawili na kuwahuzunisha, ima iwe ni sawa sawa ni kwa maneno yako au vitendo vyako au kusababisha hilo.
Jambo la pili, kuwakemea wazazi wawili na kuwafokea. Hii vitu ngawa vile vina maana moja au maana zimekaribiana au maana moja, ni mutaradifaini. Kuwakemea wazazi wawili na kuwafokea wazazi wawili, yani maana yake birafi sauti, kwa kuwanyanyulia sauti, ukaongea nao kwa sauti ya juu, kama we ndio baba au ndio mama au we ndio mzazi uliowazaa. Kule Allah anasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Hey, we mpole, waonee huruma. Waqul lahuma qawlan karima, maneno mazuri, so wanyanyulie sauti, wakemee. Wala tanharhuma, Allah anasema usiwafokee. Wewe unawafokea. Allah kaliona hili mpaka anasema usiwafokee. Ni watu wangapi wanawafokea wazazi wao? Ni watu wangapi wanawakemea wazazi wao? Jingine anasema hapa qala Allahu taala, Allah anasema wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, usiwafokee, usiwakemee, waambie maneno mazuri. Wala usiambie al-ighladhu alayhima bilqawl, kuambia maneno mazito, maneno magumu, maneno ya ufyosi, maneno ya jeuri, maneno ya kibri, ya kukosa adabu. Allah anasema wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, usiwafokee, usiwakemee, zungumza nao kwa maneno mazuri, waambie maneno mazuri. Jambo jingine ataafuf, kule kukereka. Ataafuf watadajur, yote bimaana wahid, maana zimekaribiana au maana moja. Yani kuwa kukereka, kuambiwa jambo na mzee wako au mzazi wako wa kike ukakereka, ile kama hata kama ikutoka sauti, yani mimi naangalia mpira, mwanangu, Mungu ameliona hilo, uko kwenye mashaka. Wa hadha ma adabana Allahu azza wa jalla, hivi ndivyo ametuadabisha sisi, ndio alivyotufunza adabu Allah azza wa jalla, bitarkihi, kwa kuacha mambo haya. Ni watu wangapi, ni watu wangapi wakiamrishwa na wazazi wao wanatoa maneno mabofu, hata kama atawatii, lakini tayari kashatoa maneno mabofu. Hii si twaa. Twaa ni kulifanya jambo umeridhika, hukereki, huna kinyongo. Hii ndio twaa. Lakini unalifanya huku unakereka, hii si twaa. Umefanya tu kuondoa ile ugubu. Allah anasema fala taqul lahuma uff, usikereke, usiwaambie hata kitu kile uff, yani ile kuguna. Jambo jingine ambalo ukilifanya unakuwa wewe umewakosea wazazi wako wawili, alabus wa taqtibu ljabini amamahum, kwa kunjia uso wazazi wawili. Ni wangapi katika watu wanawakunjia uso wazazi wao wawili? Fabadhu nnas tajiduhu fi lmajalisi bashushan mubtasiman, kuna baadhi ya watu naona wakiwa katika mabaraza, katika maskani, vijiwe, wanabashasha, wanatabasamu, wanacheka vizuri na watu. Mtu anachagua maneno mazuri ya kuyasema pale katika maskan, katika kijiwe, vibaraza vyao huko, anachagua na mazungumzo, anachagua mazuri, maneno mazuri. Akiingia nyumbani, akikaa mbele ya wazazi wake, inqalaba laythan hasuran, anageuka kama vile simba aliyejeruhiwa. Yaani yeye hasira zake ni akiwaona wazazi wake tu. Wapo watu namna hiyo. Kwa mkewe hasubutu kunyanyua sauti, lakini alivyokuwa mpumbavu mtu huyu, anaenda kumgombesha mzazi wake na kumfukia, lakini kwa mke agombeshwa yeye. Shut up, kimya ni kimya kweli, basi yeshe mamie, basi Mzee wako ndio kumwambia maneno ya jeuri, kumkunjia uso, kumnyanyulia sauti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo wako baadhi ya watu namna hii, hachagui maneno ya kusema kwa wazazi wake, anageuka kabisa ile furaha aliyotoka nayo nje kwa watu tu walevi tu wahuni tu, lakini kwa wazazi wake ameingia yeye ndo pale nyumbani kama pameingia simba vile, yani amejeruhiwa atakakula watu. Ndio watu wengine walivyo. Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala awaongoze njia sawa sawa.